Ni Kakwale TV.
Movement, TK Movement kwa kuweza kufika hapa. Vijana ongeleni sana. Ongeleni sana, na nadhani wazee wameshawapa baraka. Na kitu kikubwa ambacho napenda kusema, baba wa taifa aliichukua nchi hii akiwa na umri mdogo sana. Alikuwa kama vijana hao. Kwa hiyo sisi wazee tutakuwa nyuma ya vijana kwa sababu hawa ndio wanaweza wakakimbizana. Hawa vijana wanaweza wakakimbizana kuleta maendeleo ya nchi yetu. Mkiona hawa wametokea Dodoma lakini walikuwa Katavi, lakini leo hii wako hapa. Unaona jinsi wanavyokimbia. Lakini tungekuwa sisi wazee labda tungekuwa nasema saizi migongo inauma. Kwa hiyo mimi niwapeni baraka vijana wa TK Movement. Yaani ongeleni sana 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 na Mungu awatie baraka tena.
Sumbawanga oye! Na mama safi. Samia. Mitano tena. Samia. Mitano tena. Kwa majina naitwa Ramadhani Magambo, ni kiongozi mkuu wa taasisi inaitwa TK Movement, natokea mkoani Dodoma. Nimeongozana na viongozi wenzangu hapa pamoja na kiongozi wetu dada yetu Agata ambaye ni kiongozi wa TK kwa mkoa wa Rukwa. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kipekee sana tumshukuru chifu wetu kwa kuweza kuona thamani ya sisi kama vijana na kuweza kutukaribisha kwenye ikulu ya Sumbawanga, na sisi kama vijana kuweza kutambua asili ya Sumbawanga. Lakini kipekee niwashukuru wazee wangu, wazee wa kimila, wakina mama na watu wote ambao tumefika mahali hapa kwa kuweza kuthamini mchango wetu sisi kama vijana na taasisi yetu ya TK kwa kile ambacho tunakifanya, kwa kuweza kujitokeza, lakini kwa kuweza kutukaribisha na kutupa baraka zenu ili sisi tuweze kufanya majambo yetu ya kumsapoti Mheshimiwa Rais katika maeneo yote ambayo sisi tunapita. Kitu cha pekee ambacho pia tumevutiwa nacho sana, tukuwahi kufahamu kwamba neno Sumbawanga asili yake limetokea hapa. Lakini uwepo wetu sisi leo hapa tumeweza kutambua Maana kwanza ya neno Sumbawanga kwamba fukuza au acha uchawi popote unapokuja hapa, unapofika kwenye himaya hii inabidi uchawi wako uache kule kule. Sasa tunaamini wote ambao tumefika hapo tuko salama na tuko safi. Au kuna mtu kaja na uchawi wake hapa? Naamini wote tuko safi. Kwa hiyo na chifu alituahidi kabisa siku ya leo mvua haitanyesha, na kweli mvua hainyeshi. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba Sumbawanga mko vizuri. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Hatuwezi kuwa na maneno mengi sana kwa sababu wenzetu ukumbini wanatusubiri na magari hapo nje hapo tayari yanatusubiri. Lakini neno kubwa ambalo nitalibeba ambalo wazee wangu wameniambia hapa ni kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Hata yeye atakapopata bahati ya kufika Sumbawanga, basi aje kuitembelea ikulu ya asili ya watu wa Sumbawanga ili aweze kuipata baraka. Na kuna mradi mkubwa unaendelea hapo wa ujenzi wa airport na upo ndani ya eneo letu la kata ya Sumbawanga. Kwa mimi nitafikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais na kwa viongozi wote wanaotusimamia wa serikali na wa chama. Kwa hiyo kipekee sana niwapongeze na niwashukuru sana kwa kutambua thamani yetu sisi kama wana TK na kile ambacho sisi tunakifanya. Asanteni sana wana Sumbawanga.
Kijana wetu, tunakupa maeneo nani, maana ya fimbo hii. Maana ya fimbo hii kwanza ni kiongozi anatakiwa na mambo mapana ya ambayo kama ulivyoleta jambo lako kwamba chifu, naomba vikundi vya ngoma vifike hapa, na unaona vikundi vya ngoma vimefika. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuzungumza na watu wakasikiliza. Sawa, ndio maana ya hii. Sio imekaa kama sikio, ina maana hao watu wanakusikiliza wewe, lakini inatakiwa uwe na mambo sawa, urefu wake ni kwamba uwe na mambo ambayo marefu, lakini uwe msikivu. Sawa. Sio kwamba tumekuja leo kukupatia nani kukuvisha shuka alafu unakuwa sio msikivu. Kuna kipindi tunaweza tukakupigia simu, machifu ana mambo mengi, wakapiga simu, bwana kijana, kuna hili na hili na hili na hili. Inatakiwa uwe msikivu. Usipopokea simu, sisi tunakuacha, tunaendelea na mambo yetu. Sawa. Na ndio maana nilikuwa nimeona nikupe maana ya fimbo. Ndio mama yetu sasa Samia huyu ni msikivu, sawa, ana maono makubwa, anaiendeleza nchi yetu. Asante sana, karibuni. Hapa kutoa shukrani tu baraka. Chukua unga warushie wenzako. Hawa uliokuja nao hata waliopotea.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.